Bwana Yesu apewe sifa, mtazamaji.
Amina.
Tuko tayari ndani ya chumba cha siri, ni kualiki, ni kuombe uwe na sisi hapo tunapoanza hapo mpaka hapo tutakapoishia, na kama unavyojua tunaishia kwa maombi, yani lazima tuombe. Sasa unapoishia njiani maombi unayakosa. Hapo tunakula kiroho, lazima tushibe, lakini mwilini pia tunakula. Angalia leo tuna
Kazi na dawa.
Leo tuna crisps humu. Hizi ni crisps za ndizi mzuzu za kuiva. Ukihitaji unafanya mawasiliano, namba ziko hapo chini, zinakufikia popote ulipo. Ni tamu sana. Karibu mama, nikukaribishe, umkaribishe Roho Mtakatifu. Leo tuna somo linasema Mungu anatuita kuomba kwa machozi, si ndio?
Ndiyo mtumishi.
Ehe. Sasa unaomba kwa machozi, na machozi hayo ni machozi ya namna gani? Machozi ya kulia kabisa chichichichi au vipi? Sikie Mungu anavyotuambia hapa, anavyotuelewesha kupitia sisi. Karibu mama, mkaribishe Roho Mtakatifu, tuingie kwenye hili somo.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba Mungu wa majeshi, tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Jehova. Sante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Sante kwa ulinzi wako wa kiungu unaoendelea kuwa pamoja nasi kila itwapo leo. Sante kwa neema na rehema zako zisizokoma kila itwapo leo kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya muda mwingine ambao umetupa watoto wako na watumishi wako kuwa humu chumba cha siri. Asante kwa ajili ya mafundisho yote unaenda kuyatoa kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Asante kwa kuwa neno lako halitadondoka bure, bali litadondoka na kuyatimiza yale makusudi yake. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako Irene Beatrice na mtumishi wako nyuma ya kamera. Asante kwa ajili ya watazamaji wote wa chumba cha siri. Tunakushukuru Mungu kwa ajili yao. Endelea kuonekana ukitutetea na kutupigania. Tuongoze katika yote ambayo umekusudia tuyafanye katika chumba cha siri. Baba, asante kwa kuwa neema yako haitatuacha wala kutupungukia. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu wa adhama, kwa kuwa ni wewe peke yako Baba unazistahili. Ni katika jina la Yesu, uanze nasi umalize nasi kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Karibu karibu ndani ya chumba cha siri, tuendelee na kipindi.
Amina, asante. Amina. Asante Irene, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Nasi kama unakuangalia kwa shida, hebu ngoja kaa vizuri, kuangalia vizuri.
Na mimi ngoja na mimi nikuangalie.
Wewe uko vizuri.
Niko vizuri. Basi narudi vile vile. Pozi langu lile lile, usiniharibie pozi ya Irene.
Haya.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu Irene. Bwana ni mwema kila wakati, anaendelea kutupigania, anaendelea kutuvusha, anaendelea kutushindia.
Kabisa.
Mkono wake haujatuacha. Haijalishi unapita wapi, lakini bado Bwana ni mwema, si ndio?
Kabisa.
Hajatuacha Irene. Mambo ni mengi, vuta nikuvute ni nyingi, changamoto ni nyingi, lakini bado tunamuona akitutendea wema siku hadi siku.
Mm. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kama ulivyotangulia kumwambia mtazamaji, somo letu lina kichwa kinasema Mungu anatuita kuomba kwa machozi. Of course ni mwendelezo ile toka kupanda kwa machozi, majibu ya machozi, na hii sasa tunaenda Mungu anatuita kuomba kwa machozi.
Yeah. Ndio.
Hebu tuwaone watu walioomba kwa machozi, nini kilichofanyika baada ya maombi yao. Mimi najua Irene, kwenye kuomba kwako kuna siku unajikuta tu unalia without no reason, lakini unalia. Kwa nini unalia? Kuna jambo ambalo umelibeba na lina kufanya ulie, na Mungu anapoona hayo machozi ambayo sio ya kujihurumia kama tulivyotangulia kusema, kuna kitu anafanya.
Kuna kitu anafanya.
Inawezekana mabinti hawaendi sawa, kwa hiyo unaomba kwa machozi ili wale mabinti waende sawa, na kuna namna unaona mabadiliko ndani yao, si ndio?
Sio machozi ya kulalamika.
Yes. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kipengele hiki kitakuwa na maandiko. Maandiko ni mengi, kwa hiyo tunamwomba mtazamaji awe na nafasi nzuri ya kuyapitia hata yeye. Anaweza akasikia hapa, lakini pia hata akipitia kuna kitu atakipokea.
Sawa.
Nitafutie Yoeli 2:12. Mungu aliita kwa kupitia nabii Yoeli. Hebu isome Yoeli 2:12 tuone ni nini kilifanyika hapo.
Sawa.
Kuna neno linaitwa kazi na dawa. Huku wakati unaendelea na huku mambo yanaendelea.
Kripsi tamu hizo, ukianza kutafuna hapo nasahau.
Siachi. Aliniambia Victoria siku moja akasema utazimaliza.
Sawa sawa. Ndio naamua kumtangazia mtazamaji, sije akawa anazikosa.
Yoeli 2:12.
Yoeli 2:12 na Mungu anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema nirudieni mimi. Kwa nini tumrudie? Kuna mambo hayajakaa vizuri. Kwa hiyo Mungu anataka tumrudie. Katika pati yetu ya leo inaja
Labda tumrudie nataka niongezee hapo. Yaani yamkini labda mtazamaji hajaelewa tumrudie vipi, au labda huyo mgeni ambaye anafuatilia chumba cha siri ndo mara ya kwanza amekutana na hichi kipindi. Mimi nachosema tumrudie yeye kwenye maisha yetu sisi, si umeelewa eh? Yaani una changamoto kwa mtoto, mrudie Mungu.
Ndio.
Una changamoto ya uchumi, rudi kwa Mungu.
Ndio.
Una changamoto kwenye ndoa, rudi kwa Mungu. Una changamoto tumrudie Mungu pale kwenye, sio nisemeje hapo, yaani tumuite Mungu kwenye eneo lolote lile, tumrudie Mungu na tuombe, tuomboleze.
Kwenye eneo lolote.
Amesema kwa machozi nani?
Tena amesema kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza tumrudie yeye.
Ehe. Tumrudie yeye.
Ina maana machozi hapa.
Kwa hiyo nimtie moyo mtazamaji kwa hilo jambo lako ambalo unaliombea. Una mwaka, una miezi, una siku, na kutia moyo. Mungu anasikia hayo maombi. Wewe usichoke kupiga goti, usichoke kumuita huyu Mungu wako aliye hai, na atabaki kuwa Mungu. Nilisema hata kipindi kile kiliyopita, nilisema ametuambia katika Isaya 45 mstari wa 5 mpaka 6, anasema mimi ni Bwana, hapana mwingine zaidi yangu mimi Mungu.
Ndio.
Yaani anasema hakuna Mungu mwingine zaidi yake yeye. Kwa hiyo yeye ndiye atabaki kuwa Mungu, na Mungu wetu ni Mungu wa kusikia. Ndio maana alisema katika Mathayo 11 asemaje? 28, njooni kwangu nyote msumbukao na wenyewe.
Njoni kwangu. Nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo,
Ukija Mathayo 7:7 inasemaje?
ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Kila ombaye ufanyaje?
Upokea.
Kwa hiyo lazima upokee kabisa, yani lazima upokee.
Mungu sio mwanadamu hata atudanganye, si ndio eh?
Kabisa.
Amina, ubarikiwe Irene.
Amen.
Kwa hiyo tukimrudia yeye kwa machozi na kwa mioyo, yani moyo usiwe huku alafu tunaenda kwa Mungu. Unajua mioyo nayo ina namna zake. Wanasema moyo ni mdanganyifu.
Nakuwa kama uamini hivi kweli, hapa
Ehe, kwa hiyo wewe mwili unaenda huku lakini moyo ni vice versa.
hivi kweli hapa, yani akili nakwambia hapo ulipopiga maombi, hapo ulipopiga magoti sio sahihi. Sio sahihi eh? Unaenda kanisani, hapa kuna nguvu ya Mungu. Unaenda kanisani, hapo na, yani unakuwa una roho ya kuhangaika.
Unahamia kwingine.
Mungu yupo.
Rafiki yangu mmoja aliniambia neno. Akasema nimetoka huku nikaenda huku, nikatoka huku nikaenda. Akasema sasa rafiki yangu Beatrice, naenda kanisa la kiroho kipi? Kwa sababu
Anatafuta muujiza kuonekana katika macho ya nyama ti. Muujiza unaanzia rohoni kwanza.
akasema la kiroho kipi nalo litafuta sasa
Na Mungu, yani muujiza unaanzia rohoni. Yaani chochote cha kwako kama hakijakamilika rohoni, mwilini huwezi kukipata. Ndio shida ambayo watu wanashindwa kuelewa. Yaani watu wanakimbilia wanataka muujiza.
wa machoni.
Muujiza unaanzia rohoni kwanza.
Unaanzia ndani.
Ukikamilika rohoni ndipo mwilini kufanyaje?
Una manifest bila shida yoyote.
Sasa unaweza kuhangaika kumbe kifungo kiko ndani.
Ndani.
Mtu unakuta anahangaika na kutibia mguu, kumbe mguu umeshikiliwa. Hiyo ni habari ya rohoni. Shughulika na rohoni kwanza, afu ndo katika hali ya mwili.
Namkumbuka mchungaji wangu mmoja alinipigia simu. Tulikuwa kwenye changamoto ya afya, akasema naomba uombe. Ombea kitu fulani, kamata hicho kitu. Na baada ya kusema hivyo tukaingia kwenye mambo tena, akasema unapomwombea huyo mtu usimwambie chochote, wewe mshike mkono muombee. Usimwambie chochote. Na kweli ile spirit iliondoka ile. Kwa hiyo unachokiongea ni sahihi.
Yani
Iliondoka kabisa. Inawezekana tusingeomba ile roho ingeendelea kunywa damu, kunywa damu, kunywa damu, kunywa damu. Tulivyoomba ikaacha. Kwa hiyo kesi ya damu ikaishia pale.
Ikaacha. Yeye alikuja binti anasema anataka kujiua, lakini ameshika kisu anataka kujichoma na anataka kujichoma.
Ebu ili alikuja binti mwenyewe.
Anasema anataka kujiua. Ehe. Anasema anataka kujiua. Lakini alikuwa anataka kujiua, alikuwa yuko dukani. Kwa hiyo akachukua kisu, akaenda ndani kwa sababu duka lilikuwa liko nyumbani. Akaenda ndani akachukua kisu, akaweka hapa dukani. Yaani maandalizi kwamba ajichomea afie pale dukani. Kwa hiyo sasa akachukua kile kisu kwa ajili ya kujichoma hapa afe. Anasema ile amefumba macho, anasema nijichome kwa nguvu zote. Anasema sijajua ni kitu gani kilinipiga kwenye mkono pale, kisu kikadondoka. Sasa kisu kilipodondoka akasikia uvivu kufanyaje?
Kukiokota.
Kukiokota. Lakini akakaa akatafakari, akafikiria, akasema yani nasikia yani kama yani kuna kitu ambacho nakisikia ambacho siwezi kukielezea.
Okay.
Anasema nilichofanya nikampigia Mama yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu mimi pia, huyo aliyompigia simu, akamwelezea ile hali.
Mm. Simu. Mm. Mm. Mm.
Akasema mimi nataka kufa.
Kuna moja mbili tatu.
Mimi nataka yeye ndani nasikia nife kabisa, na nimejaribu kujichoma na kisu, kisu kimedondoka, lakini nimesikia uvivu kukiokota. Akaambia ngoja nikwambie, hapo hapo ulipo, naomba unyanyuke, naomba uende kwa huyo mtu anaitwa Irene.
Mm.
Akampa namba yangu, akanipigia simu, akanambia naomba
Okay. Kuna mtu anakuja. Mm.
Nikamwambia huyu mwana roho ya mauti mbaya. Sasa tukuingia kwenye maombi, kumbe ni roho haijaanzia mwilini, sio hasira mwilini tu, ni kitu ambacho kipo kimeanzia wapi?
Bwana Yesu Oh.
Rohoni. Tunaingia kwenye maombi, mapepo yanapanda. Akasema hii mauti iko kwao kwenye familia, ni zamu yake yeye kuondoka.
Mm. Oh, maskini imepandwa,
Yeye mauti kumewekwa agano ndani ya miaka, yani mwaka ikiisha miaka 4 anakufa mtu.
lazima aondoke mtu.
Miaka 4. Sasa nikajiuliza, pambana na mapepo kuja nafsi, yani story ni ndefu.
Heka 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 heka, ikajiweka mezani yenyewe.
Afu binti mimi hata sijui story yake sasa. Lakini sasa yeye mapepo inakuja hili, inakuja hili, inakuja hili.
Mm, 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 mm.
Kaja mbaba, ni mbabu, sio ni mbabu, nafsi inasema we ni nani? Yaani watu wote wametushindwa, naona kama umewaangusha wote, nimekuja mimi mwenyewe sasa.
Utunyang'anye huyu mtu wetu,
Ilikuwa ni kivumbi si mchezo.
sio mchezo.
Kwa hiyo sasa sisi wote akasema sasa sikia, hii ni mauti ambaye iko kwenye familia yangu mimi. Kumbe ni baba mwenye boma ndo anaongea, mbabu huyo sasa mwenye huyu binti alikuwa anaomba naye, mamake ashafariki.
Mm, mm.
Sasa yule ambaye alikuwa na anawa sio nisemeje, yaani nafsi ambayo inaongea ni ya babu yake na mama yake huyu binti.
Anawalea, anawatunza, ni ya babu mwenye mji.
Sio kama nielewa, yaani ni kizazi.
Ndio, nakuelewa.
Ehe. Sasa anasema huyu ana agano lake, kuna moja mbili tatu. Kumbe mama yake mzazi na huyu binti aliofariki, alifariki yani wakati anajifungua yeye. Yaani yeye wakati anajifungua, mama yake anajifungua yeye, amjui mama yake, alifariki.
Okay.
Kwa kaliosha kachanga kana kitovu kibichi. Kumbe mama yake wakati anazikwa, kijiji kwa sababu unasikia kuna kitu alizikwa nacho.
Okay.
Kwa sababu sema nisema binti nasema kama mdada mtu mzima na kwa na mtoto mmoja. Yaani nikabaki kushangaa. Nikaanza kumuuliza maswali baada ya kurudi katika hali ya kawaida. Nikagundua yani wamekufa mbaki yeye na mdogo wake.
Mm, mm, mm. Maskini.
Mdogo wake wa kiume na yeye ni wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ni zamu yake yeye kuondoka sasa. Miaka 4 ishapita.
Mm, mm.
Na hata yule aliyomlea mamake mkubwa akashaondoka. Yaani amenitajia vitu, yani nikabaki kushangaa. Nikasema kumbe roho ya mauti huwezi kuizuia katika hali ya mwili.
Sio rahisi, sio rahisi.
Acha hasira, au usijue bwana. Unaweza kumkanziliza, kampelekeni.
Awe, fanyeni counseling zote,
Hakuna kitu kipo hapa. Yaani ni kwamba hiyo ni kitu kimekuja kimetumwa.
lazima lazima lazima,
Haya sasa ni zamu ya huyu nataka kumaliza.
yeah, lazima kitimize kusudi.
Kinakuja kwa staili gani? Ndio kinakuvaa mwenyewe, nafanya maamuzi mwenyewe. Kwa hiyo mtazamaji, kuomba ni lazima sana, yani sana sana.
Sababu umejiua mwenyewe. Na kupekua pekua mambo.
Yani kuomba ni lazima mno sana, lakini pia sio kuomba tu. Hebu pekua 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 pekua. Yani katika ulimwengu wa roho kuna kitu gani? Yani si katika ulimwengu wa roho tu.
Mm.
Yani hebu rudi katika maisha ya kawaida sisi hapo. Yani nini ambacho kipo kinatembea kwenye familia kwako, kwenye familia yenu, ama kwa huyo rafiki yako unamsaidiaje? Kuna hii roho inatembea, lakini hakuna njia nyingine zaidi ya jina la Yesu, damu ya Yesu tu.
Mm. Mm, mm, mm.
Na tunahitajaje? Tunaitamkaje? Sasa ngine unataka unaitamka kumbe tamka, ndio maana unataka kuwa naomba pepo na kuzomea.
Mm. Umeona eh? Kwa kumaanisha, kwa kumaanisha.
Hujaitamka hiyo damu ya Yesu vizuri kwa kumaanisha. Ndio maana tunarudi tunasema ibidi tuombe toba kipindi kilichopita. Tunasema ili tujisafishe hekalu letu ili Roho wa Mungu akae ndani yetu.
Yeah. Mm, mm.
Kwa sababu ukiwa naomba ukiwa na Roho wa Mungu, alo, pepo halikuchezei.
Ah, kabisa, wala mdogo wake mizimu.
Hakuna mizimu wala madhabahu na yoyote. Sababu Mungu ametuambia tukienda katika Kumbukumbu la Torati sura ya 12 pale.
Mm.
Mimi napenda sana maandiko ambayo yananipa mamlaka.
Mm.
Kumbukumbu la Torati tusome kidogo.
Mm. Sura ngapi?
Sura ya 12 wa pili na wa tatu nitasoma.
Mstari wa ngapi?
Na Mungu linasema hivi, anasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakimilikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Mstari wa 3, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na mashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutulieni mbali na mahali hapo.
Sasa kwa nini tubakize? Si umeelewa eh? Afu sasa sawa, hujabakiza. Tunajua kama kuna hizi roho zinatufuatilia kwenye familia zetu.
Sio rahisi, sio rahisi.
Afu sawa ukagundua zinafuatilia kwenye familia zetu. Unajua imeanzia wapi?
Sio rahisi.
Kumbe atakuwa uwe mtu wa rohoni ili uweze
Kutaka kujua historia za kifamilia za kintulia, na Mungu atakupa picha.
yani. Kwa hiyo ni lazima kumbe tung'oe kwamba hizi roho bwana zinatuvamia zinaanzia asilimia kubwa ni rohoni, ndipo zinakuja katika hali ya mwili. Unakutana na mtoto mtukutu, unakutana na mtoto yani ana tabia ambayo sio nzuri, mtoto mdogo lakini ana mamlaka, yanaweza kukutukana. Yaani unajiuliza huyu mtoto vipi? Yeah? Kumbe ni roho ambaye ameibeba, ipo.
Iko ndani yake.
Amezaliwa tu ameidaka. Anatembea nayo. Mungu atusaidie tuwe watu wa rohoni ili tuweze kung'oa na kuharibu hizi roho ambazo zimeingia kwa watoto, tuweze kuzing'oa.
Amen. Amen.
Amina.
Barikiwe.
Nimeenda sana yani.
Umeenda kama SGR.
Nimeenda kama SGR, nimeambiwa.
Bwana asifiwe.
Mimi naongea sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa tunaona anawaita viongozi wa kiroho kuomba kwa machozi kwa ajili ya watu wao leo. Watumishi wa Mungu leo wanatakiwa waombe kwa machozi kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa kwenye maeneo ya kukutanika. Kuna vitu havijaenda sawa. Nisomee Yoeli 2:17.
Tunarudi kwa Yoeli tena.
Mungu anayajua na huweka kumbukumbu ya machozi yetu. Mungu anaweka kumbukumbu ya machozi yetu. Yaani unapolia kwa ajili ya jambo, Bwana anafanya na ana kumbukumbu na hiyo.
Na tuna majibu maana kuna ushuhuda.
Na kuna eneo atakujibu kwa sababu ya yale machozi uliyodondosha.
Yoeli 2:17.
Yes.
Na Mungu linasema katika Yoeli 2:17 sema hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawalea juu yao, kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wako?
Kuna haja ya kuongeza?
Labda nimuulize mtazamaji, kuna haja kuongeza? Mama anauliza swali hapa.
Maana tumesema anawaita viongozi wa kiroho waombe kwa ajili ya watu wao. Yoeli hapo kajazilizia.
Hajazilizia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama una jambo la kukufanya utoe machozi katika kuomba kwako, fanya, ni ya faida. Hebu soma Zaburi ya 56:8.
Kipindi ambacho kilipita cha nyuma nikasema hivi, machozi haya sio kutafuta kwa uchungu anze kujifinya. Kwa nini silii? Ni kitu ambacho kipo ndani.
Yanashuka automatic.
Yaani ni kitu ambacho kiko rohoni. Na unaweza kaingia kwenye maombi ukajikuta kumbe ulikuwa unalia hapo ulikuwa hujui.
Yanashuka automatic. Yeah.
Ukishtuka ile nguvu ikiisha au ikipungua, unaweza kushangaa
Na wakati kama ulikuwa umesimama unaweza kujikuta huko kona nyingine na machozi yameshakumaliza sura nzima.
kabisa.
Yamelowesha mpaka nguo uliyovaa.
Sasa hiyo unawasiliana na Mungu wako.
Yeah.
Yaani sasa hiyo unawasiliana na Mungu. Yaani ni maombi, yanakuwa kiingia kwenye maombi, yani ingia kwenye maombi kweli. Kwa sababu yani muda, yani kuna muda, kuna kipindi niliingia kwenye maombi muda mrefu kidogo. Wanaishi na mdogo wangu. Kwa ameenda shuleni. Alivyorudi, kwanza alichelewa kurudi.
Ndio.
Si kawaida yake. Sasa alivyoingia ndani, mimi nikamtazama. Nikaona si mtu ambaye namuelewa. Yaani sijamuelewa. Nini nilichomuuliza unaitwa nani? Yeye akanijibu, akaniambia unaniuliza swali kama mwalimu wangu alioniuliza. Nikasema kwa maana hiyo kuna kitu hatukuelewana.
Kuna something wrong.
Akasema ngoja apite. Baadaye muda wangu wa maombi ukafika. Nikasema ibidi nianze na yeye kwanza huyu. Naona hayuko sawa. Na mimi nilipita tu hapo sebuleni nikajua huyu hayupo sawa. Nikamuita, njoo kwenye maombi, njoo nikuombee kwanza. Akasema siji, kwa sababu yeye imani yake na imani yangu viko tofauti.
Siji. Viko tofauti.
Sio nisema tuseme kwa Kiswahili anaelewa.
Iko tofauti, wanaelewa. Iko tofauti, wanaelewa.
Siombei mimi Kikristo. Nikasema haya, kumekucha hapa.
Kumekucha hapa.
Haya. Mimi nikasema ndani kwangu nikasikia ombea maji mpe. Nikamwita binti, nikamwambia nisaidie maji ya kunywa, kanipa kwenye glasi. Nikaingia naye chumbani. Kaingia nikaomba mambo yangu yote nilivyokuwa nilikuwa nimepanga niyaombee. Mwisho wa siku nikamwambia Yesu, haya maji si maji tena, nabadilisha kwa damu yako.
Yeah.
Anapokunywa fulani, hii roho ikamuondoke ndani yake.
Akutane na nguvu yako.
Kuna kitu hakijawa sawa. Ni kitu gani lakini mimi sijui, ila najua kuna kitu hakijawa sawa. Nikamuita fulani njoo, akaja kweli.
Mahali ambapo alikuwa nipo hapo kwenye maombi. Nikamwambia hebu chukua maji hayo unywe. Halafu nampenda Roho Mtakatifu alipomshika, kwa sababu angeshangaa kwani naitiwa maji huko. Kwa sababu ni binti ambaye si mgeni.
Mbona mwanzo amekukatalia?
Yaani kama ni maji ana mahali anaweza kwenda kuchukua mwenyewe. Lakini akanisikia, nikampa maji.
Sasa namuhitaji kuja kuchukua maji huku.
Nikamwambia shika kunywa. Anapokunywa hivi mimi namtazama anaendelea kuachilia maombi ndani ya moyo wangu.
Nguvu ya Mungu ndani yake.
Nikamwambia Yesu, mimi nakuamini.
Fanya kazi through maji.
Akanywa. Alipokunywa hakupata wazo la kutoka na hiyo glasi. Akapata wazo kunirudishia ile glasi. Sasa ndio nirudishie hivyo. Nikamwambia sikia, hayo uliokunywa sio maji, umekunywa damu ya Yesu. Halo.
Mziki.
Akadondoka chini pa, hapo akazima. Akasema hapo Mungu mimi nakupenda. Umeshamkamata tayari. Nikamwambia sikiliza hiyo.
Asante Yesu.
Nilipambana. Unajua shetani ni mjinga.
Sana.
Unaingia kwenye maombi sana huko huko rohoni unakemea pepo hujui. Nikoja kushtuka saa 3. Wewe niambie nianza maombi saa ngapi? Saa 12. Omba mpaka saa 3. Binti ndo anafunguliwa, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili, linakuja hili. Alafu linakuja kama yeye anakuomba muachilie.
Yamemvaa huko.
Yaani yuko sawa, yaani niachilie niko sawa. Niko sawa. Kaambia yaani hujawa sawa.
Sioni mtu hapa.
Ukirudi
Ingine.
hey, acha kabisa. Akasema mimi Yesu mimi nakupenda. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo nakuwa yani udili navyo rohoni, usiende mwilini.
Sana.
Ukienda mwilini umechelewa. Sawa.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuambia utusomee Zaburi 56:8.
Zaburi 56:8.
Nilisema Mungu anayajua na uweka kumbukumbu za machozi yetu.
Ngoja tuisome.
Kama una jambo la kukufanya utoe machozi katika kuomba kwako, fanya, ni ya faida. Machozi ni ya faida.
Zaburi 56:8. Asema umehesabu kutoka tangu Tanga.
Rudia.
Bwana Kiswahili kigumu sana hapa.
Naomba niisome. Anasema umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako?
Halo.
Kwa hiyo Mungu anayajua machozi yetu. Machozi tunayolia Irene, Mungu anayajua. Kwa hiyo lia, machozi ni ya faida. Na lia kwa sababu kuna jambo halijakaa sawa.
Na hiyo Zaburi ya 100 na ngapi ile?
Ngapi?
126.
Inasemaje?
Nasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Watavuna kwa kelele za furaha. Kwa hiyo
Mimi na mimi unavyolia leo hii unaomba Mungu jibu, anajibu vizuri sana.
yeah.
Na akijibu unafurahia majibu yake. Kwa ni lazima uende mbele za Mungu kwa mzigo, kwa mzigo, kwa mzigo. Tenga muda kwa ajili ya Bwana. Tenga muda kwa ajili ya kulia na Mungu. Tunapenda kula sana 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 sana. Kula kunywa sana mpaka mama ananicheka. Lakini tenga hata kwa wiki mara moja mara mbili, funga kwa ajili ya kuombea jambo lako ama kwa ajili ya kusema na Mungu wako aliye hai. Mungu anajua kufunga kwako kwa sababu ametusisitiza kwenye maandiko. Tumesoma hapa neno anasema kwa kufunga na kwa kuomba na kwa kulia.
Na kwa kuomba, na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Kumbe ni lazima ufunge. Mwambie Mungu sijala, sijanywa, na kutaka wewe.
Na kutaka wewe, nina jambo na wewe. Bwana asifiwe.
Naamini. Amen.
Barikiwa Irene.
Amen.
Hebu tafuta Isaya 22.
Mimi nataka nimwambie mtazamaji hivi, akiingia kwenye maombi labda ndani ya siku 7, ana jambo lake analiombea. Ndani ya siku 7 hii amebeba pia yani ameingia pia kwenye maombi. Yani hapa yuko kwenye maombi ya kufunga, yupo kwenye, si nisemeje? Yani yuko kwenye maombi ya kufunga. Lazima ukiwa umefunga sio kwamba unyamaze, yani lazima msemeshe Mungu.
Yes, yeah.
Yani unaomba. Lakini ukiomba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 7 hapo hujaona ukisemeshwa na Mungu, alo kuna shida. We nione tu, tujue tufanye nini. Unaweza kuwa maombi yako yanaishia hapo. Unalala njaa, unaamka kumbe njaa tu, hakuna ulichokifanya hapa.
Unashinda njaa,
Unaanzaje kufunga? Na ni kitu gani unakipeleka kwa mbele za Bwana? Yani unaanzaje? Na unasemeshwa au husemeshwi? Yani mimi naamini kabisa wote ambao mnatusikiliza hapa, wewe ni najua kabisa wewe ni mtu ambaye unaomba, ni mtu ambaye unafunga pia kabisa.
Mungu anakusemesha
Na kuna ule msimu ambao hata kama si mtu wa kufunga kwenye majira hapa katikati hapa, kuna ule msimu ambao unatulazimisha tufunge. Kwa wewe Muislamu lazima ufunge, kwa wewe Mkristo lazima ufunge.
Sasa ndio umefunga ndani. Sasa kuna msimu huu unafanya tufunge ndani ya siku 30, ndani ya siku 40, 42. Sasa umesemeshwa nini ndani ya hizo siku 40? Umesemeshwa nini ndani ya siku 30? Tusiende kwa mazoea kwamba eti ni majira kufunga. Fungo kimaanisha unafunga kwa watoto, kwa ajili ya watoto, unafunga kwa ajili ya uchumi, unafunga kwa ajili ya afya, unafunga kwa ajili ya nani?
Na ukijua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kanisa kupoteza mwelekeo.
Au unabeba vyote hivi? Sawa, umebeba vyote kweli. Ukikaa ukitulia, unaanza kuchambua katika maombi yako, unaomba kwa kuchambua. Ni kama vile mchele, hebu chambua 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 chambua, yani uchafu haulingani.
Ubaki mchele wenyewe, kwa sababu kuna mawe, kuna pumba, kuna chuya, kuna
Ehe, afu kuna uchafu ndio unasema huyu mmoja, yani unakuta hiki unakuta hiki. Sawa, wewe katika maombi yako ndani ya mwezi mmoja umekutana, umepewa ujumbe gani juu ya watoto wako? Umepewa ujumbe gani kwenye afya? Umepewa ujumbe gani kwenye ndoa? Umepewa ujumbe gani kwenye elimu yako? Umepewa ujumbe gani kwenye kazi yako? Leo nina maswali, si mtasaidia kujibu? Sijui, ila natamani sana mjibu.
Amina.
Amina. Mama leo anatafuta Kristo taratibu, leo nasikia.
Isaya ya taratibu. Leo niko kwenye raha tu. Isaya 22:12,
Isaya 50.
22:12,
Isaya 22:12.
12.
Neno Mungu linasema hivi: siku hiyo
Niongezee sauti.
Bwana wa majeshi akawaita watu walitie walie Ngoja kwanza narudia.
Soma vizuri mtumishi wa Mungu.
Isaya 22 mstari ule wa 12. Neno Mungu nasema, siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao na kuvaa nguo za magunia.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Oh, uchungu si wa mchezo mpaka ung'oe nywele.
Hebu niambie, anawaita watu walie. Ina maana Mungu anatutaka tulie. Anatutaka tufanyeje? Tulie.
Tulie.
Na mpaka ameyataka haya, mpaka mng'oe nywele, mvae nguo za, kuna something wrong. Ndio maana anataka ili jambo likae vizuri. Ni kama ulimwengu ambavyo unabadilika, unageuka, dhambi inazidi, dhambi inakithiri na inaonekana wazi. Anatuita sasa leo hata kukubali huo mwito, tukakae sehemu tulie, tuomboleze, tung'oe nini nywele, tuvae nguo ambazo si nguo. Lakini mtu anapanda sehemu kwenda kuomba, ukimwangalia hey, unasema kwe aini niko naenda wapi? Bwana asifiwe. Nafsi inayomlilia Mungu ndilo jambo la msingi katika kuombea.
Mama sio kanisema mimi hapa umejipaka lipstick. Sikiliza, umejipaka lipstick, umejipamba, umepaka perfume ya nguvu, alafu unaenda mlimani. Lakini kujipamba kwetu mwilini mama haisenda rohoni. Maana cha kwanza kupondwa ni mimi hapo. Siataki kupondwa.
Hapana, hapana kabisa, huko sipo, yani sipo kabisa, mtumishi wa Mungu.
Amina. Sisi tunamshukuru Mungu wetu, ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka kwetu.
Bwana asifiwe. Naomba uitafute.
Lakini
Kuna kitu unaongezea hapo? Umesema lakini
yani sisi ubinadamu upo, wanadamu yani ndo sisi.
ya ni wanadamu, ni wanadamu.
Kwa hiyo yani kuna namna ambayo atakuwa mtu jitengeneze mwenyewe kiroho zaidi. Tukijitengeneza katika hali ya mwili kwamba mimi ndo nimepauka, mimi nimevaa gunia, kumbe rohoni naweza kukuta hamna kitu. Afu mwilini huko, lakini unaweza kujikuta mimi mwilini pia nimejipamba iko vizuri, lakini rohoni kumbe niko vizuri. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo yani huwezi kuvitazama katika macho ya nyama ukaelewa, takuwa tutazame katika jicho la kiroho zaidi.
Kumejaa. Sio rahisi kuvijua namna vinavyotakiwa kuenenda. Wakati unatafuta Warumi 12:15, nikusomee maandiko machache hapa, maelezo kidogo.
Amen.
Nafsi inayomlilia Mungu ndilo jambo la msingi katika kuombea. Ni kosa kubwa sana la kiroho kukaa bila kujali wakati ulimwengu ukiwa unakwenda motoni. Ni uhalifu wa kiroho kusali kimchezo mchezo, macho makavu na bila mzigo wowote, wakati ambapo ulimwengu ukiwa kwenye dhambi na maumivu. Utafanana na Kristo pale moyo wako unapolia na wale waliao. Naiomba hiyo Warumi 12:15.
Aha. Neno la Mungu linasema hivi katika Warumi sura ya 12 ule mstari wa 15 nasema, Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mpaka 16.
15.
Tunaambia tufurahi pamoja wanao wafurahia.
Tulie pamoja na wanao. Ina maana kulia kupo na kumeagizwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Kumbe kuna kulia na kuna furaha pia.
Kujaa huruma na upendo kiasi cha kuomba kwa machozi kwa ajili ya wale waliovunjika na kufungwa na kuharibiwa na dhambi. Yaani hili ni moja ya jambo ambalo ni sababu ya sisi kufanyaje kulia. Maombi si starehe au jambo la uchaguzi kwa Mkristo. Maombi ndiyo hasa kazi ya ufalme wa Kristo. Maombi ni kujiunga na Mungu Baba ambaye moyo wake umevunjika. Kuomba kwa machozi ni kuweka hazina ya milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuomba kwa machozi ni kuweka hazina Bwana asifiwe.
ya milele. Amina. Mtazamaji, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Tunataka sasa kuingia kwenye maombi. Mama leo tunaomba utuombee.
Naombe.
Tuombee, tuwe na mzigo wa maombi tukiingia mbele za Bwana, tuombe kwa kumaanisha.
Amen.
Kwa sababu Mungu anatuambia tuombe kwa machozi.
tuombe kwa machozi.
Amina.
Amen.
Namwamini Mungu wetu yu hai, yupo pamoja na sisi mahali hapa.
Amen.
Karibu mtazamaji, tuingie kwenye maombi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu, tunakutukuza na kulibariki jina lako, jina lenye nguvu, lenye uweza, jina lipitalo majina yote, jina lako Kristo Yesu. Asante kwa uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya somo ambalo lilikuwa mbele yetu linalosema habari ya kuomba kwa machozi. Mungu umetuagiza, umewaagiza watoto wako na watumishi wako kuomba kwa machozi, na machozi ni ya thamani mbele zako pale yanapotolewa yakiwa na jambo la kubeba. Baba, ulimwengu umeharibika, ndio maana tunaagizwa sasa tuombe kwa machozi. Yamkini watu wa zamani kina Isaya, kina Ezra, kina Yeremia walipata mzigo mkubwa wakiombea watu ambao hawakwenda sawasawa na Bwana ulifanya kitu. Hata leo Mungu natamani kuyaona machozi yetu sisi watoto wako siku za leo, nyakati za leo. Baba, tunaomba uachilie mzigo mkubwa ndani yetu kwa mambo ambayo tunayaona katika ulimwengu huu hayajaenda sawa. Baba, achilia mzigo mkubwa ndani ya wana wa Mungu all over the world katika jina la Yesu Kristo. Tulie, tuugue, tuomboleze ili Mungu uingilie kati yale mambo ambayo hayajakaa sawa yakae sawa, kwa sababu umetuambia tukurudie wewe. Mungu, tunakushukuru kwa sababu neema yako ni kubwa na uaminifu wako ni mkubwa. Asante kwa sababu katika maneno yako hujawahi kujipinga. Tukiomba kwa mzigo, tukiomba kwa machozi, tukiomba kwa kuugua, tukiomba kwa kubeba uzito ya yale mambo ambayo hayaendi sawa, uko tayari kabisa kuingilia kati na kuponya nchi, sawa sawa na ile Nyakati wa Pili ambayo ulituambia ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, ukatuelekeza mambo mengi, ukasema utashuka, utaisamehe nchi, utaponya kila kitu ambacho hakijakaa sawa, Baba utakiweka vizuri. Kwa nini watu tumemaanisha katika kuomba kwetu? Lakini leo roho ya maombi imekuwa maombi ya kujisifia, maombi ya kujipandisha, maombi ya kujitangaza. Ndio maana wakati mwingine umeshindwa kudhihirika na kuonekana. Baba, tunatubu kwa ajili ya hilo eneo, tunatubu kwa ajili ya Wakristo wote na watu wote ambao tunaingia kwenye maombi kwa namna ya kujitangaza. Baba, tupe neema ya kufanya jambo kwa ukimya, tupe neema ya kufanya jambo kwa utaratibu, tupe neema ya kufanya jambo kwa utulivu, ili wewe uendelee kutukuzwa na kuinuliwa. Asante kwa sababu Mungu hutanyamaza wala kupungua. Ninaamini kabisa tunavyokuita, tunavyokusemesha, tunavyokuomba, Baba utatenda sawasawa na mapenzi yako. Achilia mzigo ndani ya wana wa Mungu wote pale ambapo tunaona mambo hayajakaa sawa. Mungu, weka mzigo ndani yetu, tuombe. Na wakati mwingine dondosha hata machozi ambayo yameshindwa kutoka wakati tunaona mambo hayajaenda sawa. Kanisa lako linaharibikiwa, mafundisho magumu na mabaya yanapodhihirika, Baba tunakataa hizo roho. Achilia nguvu ya mzigo wa maombi ya machozi ndani ya wana wa Mungu dunia nzima, ili Baba tunaposogea kwako tuamini kabisa kwamba huu mzigo wa machozi unaenda kufanya kitu. Hatutanyamaza, tutaendelea kuliitia jina lako na kuamini ya kwamba Baba utainuka mwenyewe na kufanya jambo, kwa sababu umeona machozi ambayo sio ya kujihurumia, bali ni ya kukutaka wewe uponye taifa, uponye nchi, uponye kanisa, uponye watu wako ambao Baba tumeliacha kusudi lako na kuegeukia mambo ya kidunia. Ninakushukuru Mungu kwa sababu neema yako ni kubwa na uaminifu wako ni mkubwa. Ninaamini kabisa katika kuomba kwetu Bwana utatusikia, katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Amina sana mama, barikiwa sana kwa maombi mazuri.
Amen. Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji, tunakupenda sana sana sana. Bado naendelea kukaribisha Clips. Karibu ule Clips hapa, lakini usisahau kucomment, kusubscribe, kushare. Hebu tusemeshe, kwa sababu unaweza kutusemesha. Mungu akubariki, na nikuombe usisahau kusupport huduma. Ili neno kila siku nalisikia au sikia Mungu akuguse ndani ya moyo wako. Karibu tule Clips. Amen. Barikiwa.
Ah, kazi kweli kweli.